Jambo msikizaji na mtazamaji wangu, nakusalimu sana katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Nashukuru sana hata wakati huu tunapoendelea kusherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Na nashukuru ya kwamba umepata nafasi ya kuwa pamoja nasi na kutufuata kwa mtandao. Naomba Mungu akubariki. Siku ya leo tunaenda kuangalia masuala sita ya muhimu sana ambayo Yesu aliyashughulikia baada ya ufufuo. Na tutasoma kifungu cha maandiko kutoka Yohana 20 mstari wa 19 hadi 22. Kabla hatujasoma, na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliye mwema na mwaminifu, uliye mwenye uweza wote na nguvu zote, nakushukuru kwa uhai, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunakushukuru ya kwamba umetoa nafasi hii kukutanika na kulitazama, kuliangalia neno lako lenye nguvu na lenye uweza. Naomba ya kwamba ukambariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na ukatubariki kwa pamoja tunapoliangalia neno lako liweze kutubariki. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Basi na tusome kifungu hiki cha maandiko kutoka kitabu cha Yohana kifungu cha 20 mstari wa 19 hadi 22. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu." Katika mambo ambayo Kristo hapa ameyataja na mambo ambayo aliyashughulikia, naona ya kwamba kuna mambo haya sita: amani, masuala ya hofu na mashaka, na utume ule mkuu, the Great Commission, na pia mambo yanayohusiana na nguvu za Roho Mtakatifu, na pia tutaangalia mambo yanayohusiana na urejesho aliyoufanya baada ya ufufuo. Aliyatambua masuala haya sita na mambo haya makuu kama maadui makubwa sana ya kueneza kwa Injili na kueneza kwa kazi nzuri na kuendelea kwake, kazi aliyoifanya kufuatia udhalimu uliofanywa kwake kwa kukamatwa, kushtakiwa, shida ya mateso makubwa akiwa anaelekea Golgotha, na pia pale Golgotha alisumbuliwa na hatimaye kufa kwake, yeye aliyekuwa kiongozi wao wanafunzi wa Yesu, aliyekuwa mkombozi, mfanyakazi na kiongozi wao, mwenye kufanya miujiza mingi katika maisha yao. Na kwa hivyo, kwa sababu ya mambo haya yote, iliwaadhiri wanafunzi kwa njia kubwa sana. Tunaona ya kwamba iliwaadhiri kiakili, mioyoni mwao, maishani mwao, na pia matumaini yao waliokuwa nayo wakiongozwa na Yesu Kristo. Mambo haya yaliyofanyika yote yalikuwa ni machungu na ya kuwaumiza sana. Na hii, ndugu zangu na dada zangu, ni kawaida kwetu sisi tulio wanadamu. Wakati tunapopatwa na kupitia katika nyakati ngumu, tunapojipata jangwani la maisha, tunapopitia katika ugumu wowote ule na mambo yanayotupata yaliyo magumu katika maisha kama vile kifo cha wapendwa, kupoteza kazi, ugonjwa, kupitia kwa janga kama hili ambalo tunapitia la corona, pia wakati ambapo mambo hayaendi kulingana na vile ambavyo tulitaka, tunakuta ya kwamba yanatuadhiri sana kihisia, kiakili, yanatuadhiri hata kijamii, yanaathiri sisi hata kiroho na kisaikolojia, tunaathirika kabisa. Yesu Kristo, tunaangalia katika mambo haya, alikabilianaje na mambo haya? Ni kwa sababu tukiangalia yataweza kutusaidia sana. Kwa leo ningependa tushughulikie hili moja tu la amani. Kristo wakati ambapo aliwakuta wakiwa na hofu, wamejifungia katika milango ile, Kristo aliwaambia, Amani iwe kwenu. Kwa sababu yeye ndiye mwenye kupeana amani ya kweli, amani timilifu, yeye ndiye mwenye kupeana. Hata Mtume Paulo akatambua akasema, wakati unapopitia katika ugumu na katika mazito, katika Wafilipi 2:4-6 aonyesha ya kwamba katika kuomba na kusali tumkabidhi mambo haya yote kwa Bwana, naye Bwana atalinda akili zetu, atalinda mioyo yetu na ataiweka katika amani. Tutakuwa na amani ipitayo akili zote za mwanadamu. Na kwa hivyo wapendwa, lile ambalo ni la muhimu sana ni kutambua ya kwamba Kristo tuliye naye, yeye aweza kutupea amani. Kile kinahitajika ni kushikamana na yeye huyu mwenye amani. Katika maandiko mengine mengi twazidi kuona jambo hili la amani likiwa linanenwa zaidi. Kwa mfano, katika Zaburi 34 na mstari wa 14 twasoma haya: uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Seek peace and pursue it. Ya kwamba ni ya muhimu sana tuachane na mambo yasiyofaa, lakini na jambo hili la amani ni ya muhimu sana tulifuate na tulifuatilie sana, hata kama halitaki kuja, hata kama kuna ugumu. Ndugu yangu, dada yangu, seek peace and pursue it. Sukumana kabisa mpaka amani ipatikane. Andiko la pili inaangalia ni katika Warumi 12 mstari wa 18, ambao inasema ya kwamba fanya yote unayoweza kuishi kwa amani na kila mtu. If it is possible, as far it is depends on you, live at peace with everyone. In the New Living Translation inasema, do your part to live in peace with everyone as much as possible. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe na mimi mwenyewe nijukumike ya kwamba niishi kwa amani, niishi kwa amani. Si rahisi, lakini as much as it is possible with you tuishi kwa amani na kila mtu. Unaweza kusema, hey pastor, na hawa watu ambao pia hawataki amani nitaishije nao? As much as it is possible, ukisaidiwa na Kristo aliye ndani yako ambao umempokea, ni muhimu sana kuishi kwa amani. Tunaona katika Mathayo 8:24 hadi 27, wakati ambapo Kristo na wanafunzi walipokuwa wanavuka upande ule mwingine wa ziwa, bahari ilichafuka na kukawa na shida, kukawa na gharika kubwa, na wanafunzi wakaona ni kana kwamba wanaenda kufa. Na kwa sababu ya hayo waliinuka na kumuita Kristo. Naye Kristo alipoinuka alikemea ule upepo, akakemea gharika, na kile kilifanyika, maandiko yanaonyesha kukawa na amani kubwa. Katika hali yoyote ambayo unaweza kuwa unapitia, Kristo yeye angependa sana uwe na amani katika hali hiyo, na kwa hivyo ni muhimu sana kumuita ili alete ile amani, na yeye anapenda sana wewe ukae kwa amani. Ndugu zangu, dada zangu, amani ni funguo kuu katika mambo yote. Amani ni ya muhimu. Ninaona ya kwamba bila amani hakuna mambo ya upendo ulio mkamilifu. Bila amani hakuna furaha. Bila amani hakuna maendeleo. Bila amani hata kuhubiri Injili inakuwa ngumu. Na ndiyo tunaomba ya kwamba hata katika nchi kuwe na amani ili tuweze kueneza Injili. Bila amani nyumba zetu, kazini mwetu, hatuwezi kuendelea vizuri. Na kwa hivyo amani ni funguo. Na ndiyo sababu Kristo aliweza kusema katika kifungu tulichosoma mara mbili, akasema amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na kwa hivyo sijui ni nini hicho ambacho kimekuibia amani yako. Kile kilichokuwa kimeiba amani ya wanafunzi ni kwa sababu Kristo alikuwa amekufa na hawakujua mambo vile yalivyokuwa, na walikuwa wamesahau yale aliyokuwa amewaambia ya kwamba atafufuka. Na kwa hivyo akawaambia wapokee amani. Ni nini hicho ambacho kimepoteza amani yako? Nini ambacho kimekuibia amani yako? Ni kupoteza kiongozi? Ni kupoteza mtu wa jamii? Ni kufiwa na wazazi? Ni kufiwa na mtoto? Ni kufiwa na mpendwa, rafiki yako, mtu mliofanya kazi naye? Je, ni ugonjwa? Ni shida?
ni matatizo. Mambo haya yote, hata kama ni biashara yako imeenda chini. Unaona hii pandemic imedhorotesha mambo mengi. Na katika kuzorotesha mambo haya, watu wengi amani inawaishia. Maybe kazi imeenda chini. Wakati mwingine ni kwa sababu ya lockdown. Lockdown baada ya kaunti zetu kufungwa, saa zingine tunakosa amani. Kanisa kufungwa, pastor, mshirika, tunakosa amani. Lakini nataka kusema ya kwamba Kristo aliyefufuka tuko pamoja naye, na anasema amani iwe kwenu, amani iwe kwako. Na ndio mimi pia nakwambia siku ya leo, amani iwe kwako. Maana hiyo ndio ujumbe moja ambayo alishughulikia, jambo moja kuu ambalo alishughulikia la amani. Na nasema ya kwamba haijalishi ni nini hicho ambacho kimechukua amani yako, lakini twasema leo kwa maneno ya Yesu Kristo, amani iwe kwako. Pia naomba ya kwamba Mungu akusaidie ya kwamba wewe na mimi tuwe ni watu ambao wataendelesha amani. We be agents of peace wherever we are. Kutoka nyumbani kwenda kazini, tuwe sisi ni mawakala wakuu wa kuleta amani katika nchi yetu, pale kazini, mahali ambapo unaaminiwa, na katika ulimwengu. Tuombe na tufanyike mawakala wa amani. Kumbuka katika Mathayo 5 sura ya 9 nasema ya kwamba heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Kwa hivyo wewe utabarikiwa sana unapoendelea kujitoa na kufanyika wakala wa amani. Bwana Yesu ambaye yeye ni mtoaji wa amani, naomba ya kwamba atatupa amani. Na kwa hivyo kwa wakati huu nataka tumkabidhi Mungu hali zetu na mambo yetu, kwa sababu anatupenda. Na tuombe. Bwana Yesu, wewe uliye mkuu na mwenye kutoa amani ambao ni amani timilifu, twaomba siku hii ya leo, na ninakuomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu ya kwamba katika jina la Yesu Kristo wewe utampa amani, amani ambayo imeibiwa na ugonjwa, ambayo imeibiwa na shida na matatizo haya yote. Bwana mkuu, ninaomba ya kwamba utampa amani, muondolee magonjwa, ingilia hali hiyo aliyo ndani yake, ili ya kwamba kama jinsi ulivyonena kwa wanafunzi, hata leo waweze kupata amani yako. Pia ninaomba ya kwamba utusaidie ya kwamba kila mmoja wetu kuwa ni wakala wa amani. Tuendeleze amani kutoka nyumbani na popote pale ambapo Bwana umetuweka. Naomba ya kwamba amani yako itashamiri katika hali zetu zote kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe Bwana sasa na hata milele, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Maybe msikizaji wangu hujampokea Yesu Kristo, ningetaka kukuombea umpokee yeye mwenye amani, awe nawe, akupe amani moyoni na aweze kukusaidia kupeana amani. Sema nyuma yangu: Bwana Yesu, naja kwako, nafungua moyo wangu, ingia, uniongoze na unisaidie na uniokoe. Unipe amani na unisaidie niwe chombo cha kueneza amani kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Asante Mungu wetu, namwombea msikizaji huyu ambaye ameokoka, akadumu kwako, akazidi kuwa na wewe, mwenye kupeana amani, atembee katika amani katika jamii na katika maisha yake sasa na hata milele, in Jesus name. Na kwa sasa msikilizaji wangu, nataka niseme ya kwamba tutafurahia ukiweza kutufuata kwa mtandao, na kama una ombi ambalo ungetaka tushirikiane wewe pamoja nasi, naomba ya kwamba uliweke katika Facebook ama mitandao yetu, na hapo tutaomba pamoja naye. Hapa katika KAG Potter's House tutafurahia sana kujibu maswali yako na kuomba pamoja nawe na kusimama pamoja naye. Na hadi wakati mwingine, naomba ya kwamba ukae salama, usafishe mikono kama vile ambavyo tunaelekezwa na serikali yetu, na pia uweze kusanitize, na pia ningeomba ya kwamba uvae barakoa yako na uivae vizuri jinsi ambavyo inahitajika, na pia ni muhimu sana uweke distance ambayo inahitajika ili ya kwamba tukae salama sisi zote. Na hadi wakati mwingine, ninaomba ya kwamba amani ya Kristo ipitayo akili zote ikawe nawe sasa na hata milele.
Amen. Amen.